Maisha yako yanaingiliwa kiurahisi kwa sababu tu umekosa ulinzi. Watu walipojua kabisa kwamba wewe hauna ulinzi, walikuingilia vizuri sana na ulishtuka umeshaingiliwa kwenye maisha yako. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya TheGoldVoice. Mimi ni Master Trainer wako TibaJacob. Ikiwa bado hujawa mwanafamilia wa channel yetu ya TheGoldVoice, nitumie nafasi ya adhimu kabisa mpendwa mtazamaji usubscribe channel yetu ili kuwa mwanafamilia. Lakini ili kujipatia masomo yetu, basi baada ya kusubscribe hakikisha unabofya kakengele ambako kanatokea pale kwenye screen yako. Katika siku ya leo tutakwenda kuzungumza jambo nyeti sana ambalo pia lina uwezo wa kuongeza usalama zaidi katika maisha yako, au kila eneo ambalo unakuwa unaliendea unakuwa salama salimini. Watu wengi sana wameingiliwa sana kwenye maisha yao, wamekuwa wakilalamika, siku hizi mimi natawaliwa, siku hizi mimi sijui nini. Ni kwa sababu tu ulikosa ulinzi. Leo nakuletea kitu adhimu kabisa, nacho kinasema njia kuu mbili za kujilinda kila eneo. Kila eneo ambalo unaliendea, mpendwa mtazamaji, mpenzi msikilizaji, hakikisha unakuwa una ulinzi. Hakikisha unakuwa umebeba hizi njia mbili ambazo pia zitakulinda vizuri sana. Wala hutahitaji mtu akufuatefuate, hutahitaji mtu aweze kuwa nyuma yako abebe silaha. Hapana, kwa njia hizi mbili tu unakuwa salama kila eneo, unakuwa salama kila hatua. Njia ya kwanza ya kulinda uwezo kuwa salama katika kila eneo ambalo unaliendea ni njia ya kiakili. Watu wengi wamesahau kwamba akili zao ni ulinzi wao. Watu wengi sana wamesahau kwamba akili ambazo Mungu amewapa kwenye maisha ni ulinzi wao, ndio unaoweza kukafanya watu wakakuingilia kirahisi au washindwe kukuingilia. Akili yako inaposhindwa kuwa active, maana yake moja kwa moja watu kukuingilia kwenye maisha inakuwa rahisi sana. Lakini akili yako inapokuwa active kwenye maisha, watu kukuingilia inakuwa ngumu sana. Kwa sababu gani? Milango inakuwa imefungwa. Lakini akili yako itakuwaje active? Watu wengi sana hatupendi kutafuta maarifa kulingana na maeneo tunayoendea. Unaenda katika eneo la kitaaluma, lakini akili yako hauilishi maarifa ya kutosha, hauwezi kushinda. Utaingilika kirahisi tu, na mwisho wa siku watu watakutawala tu. Kwa sababu gani? Utashindwa kushindana nao. Unaenda katika eneo la biashara, unashindwa kubeba maarifa ya kibiashara ili kujitofautisha na wafanyabiashara wengine. Mwisho wa siku unajilinda kwa kuchukiana, kwa kununiana, unadhani kwamba ndo mbinu ya kibiashara. Huko ni kushindwa tu kama kushindwa kwingine pia. Lakini pia unaenda katika eneo la ushindanishwaji wa vipawa au vipaji mbalimbali, unashindwa kuliweka eneo lako la kiakili vizuri, unashindwa kutumia njia ya kiakili vizuri. Mwisho wa siku watu wanakusoma, wanajua kabisa kwamba wewe uko open kiakili, kwa hiyo wanakuingilia. Ili uweze kujiimarisha kiakili au silaha yako ya kiakili, maana yake hakikisha unabeba maarifa. Akili yako uiletee data za kutosha. Akili inahitaji data. Kila mtu anazaliwa na akili, lakini akili tunatofautiana kwa kubeba data. Unapobeba data, akili yako inapomulika tu inajua data zipo za kutosha. Chakula cha akili ni maarifa. Kwa hiyo unapobeba maarifa kulingana na eneo unaloliendea, kulingana na hatua unayoipiga, moja kwa moja utafanya silaha hii iweze kuwa kali zaidi na itakulinda kila eneo ambalo unaliendea. Lakini njia ya pili ya kulinda pia ni njia ya kiroho. Hapa ndo main area. Yani hapa ndo main area. Yani kama kiwanda cha nyuklia ndo hichi. Ulinzi wa kiroho au njia ya kiroho ndio ulinzi mkubwa zaidi ambao unaweza ukafanya pia hata akili yako kuweza kuwa free au ina mashaka. Watu wengi sana wameshindwa kutumia hili eneo vizuri kujilinda. Wanasahau kwamba kila linapotokea jambo katika macho ya nyama lilianzia rohoni. Ikiwa kushindwa ulianza kushindwa rohoni, ukakijua kwamba hata katika mwili umeshashindwa. Lakini unaposhinda ukiwa rohoni kwanza, moja kwa moja pia hata eneo la kimwili unakuja unaweza kushinda. Lakini ili uweze kujiimarisha vizuri katika ulinzi wa kiroho, hakikisha unatengeneza mahusiano yako mazuri sana na Mwenyezi Mungu. Unapojiimarisha na Mwenyezi Mungu vizuri, unakuwa umemkumbusha Mungu kusudi lako la kuwepo duniani. Unakuwa umemkumbusha Mwenyezi Mungu kusudi lako la kukuweka katika hiyo eneo. Kwa hiyo ulinzi wa kiroho unapokuwa pamoja na wewe, kila eneo unapokwenda wanashindwa kushindana na wewe, wanashindwa kukuingilia. Kwa sababu gani? Una spiritual protection. Sasa spiritual protection moja kwa moja inazungumza na nafsi zao. Kila wanapotaka kukupangua wanashindwa, kila wanapotaka kushindana na wewe wanashindwa. Kwa sababu gani?
Umeshaweka vizuri silaha au njia yako ya kiroho ya kujilinda vizuri. Kwa hiyo kila unapokanyaga haukanyagi wewe, maana yake tayari malaika akakutangulia, nguvu ya Mungu imekutangulia. Ukitambua vizuri hizi njia na ukaanza kuzitumia hizi njia mbili, ya kiakili, njia ya kiroho, vizuri kila eneo, wewe utakuwa mshindi. Lakini ukishindwa kuzitumia hizi njia effectively vizuri, maana yake moja kwa moja wewe kuingilika ni rahisi sana. Hata kama ukalindwa na watu wengi sana, mwisho wa siku hata wale wale wanaokulinda watakuingilia tu kwamba usiende huku, nenda huku, ende huku, nenda huku. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa kwamba wewe kiakili unaingilika. Ikiwa una njia nyingine ambazo nadhani kwamba tuna uwezo wa kuzitumia ili kujilinda katika kila eneo, basi unaweza ukashare na sisi kupitia komenti yako. Hii ni TheGoldVoice na mimi ni Master Trainer wako TibaJacob. Karibu katika somo lijalo.